بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه، فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه، هلك عني سلطانيه. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tukio la haki. Nini hilo tukio la haki? Na nini kitakujulisha nini hilo tukio la haki? Thamudi na Adi waliokadhibisha msiba unaositusha. Basi Thamudi waliangamizwa kwa balaa kubwa mno, na Maadi waliangamizwa kwa upepo mkali usiozuilika aliyowapelekea masiku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita. Utaona watu wamepinduka kama kwamba ni magongo ya mitende yaliyo wazi ndani. Basi je, unamwona mmoja wao aliyebaki? Na Firauni na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu walileta hatia, wakamwasi mtume wa Mola wao mlezi. Ndipo yeye Mola akawakamata kwa mkamato uliozidi nguvu. Maji yalipofurika, sisi tulikupandisheni katika safina, ili tuyafanye hayo kuwa ni waadhi kwenu, na kila sikio linalosikia liyahifadhi. Na itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, na ardhi na milima ikaondolewa na ikavunjwa kwa mvunjo mmoja. Siku hiyo ndiyo tukio litatukia, na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa. Na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu, na wanane juu ya hawa watakuwa wamebeba kiti cha enzi cha Mola wako mlezi. Siku hiyo mtahudhurishwa, haitafichika siri yoyote yenu. Basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema, haya, someni kitabu changu, hakika nilijua ya kuwa nitapokea hisabu yangu. Basi yeye atakuwa katika maisha ya kupendeza, katika bustani ya juu, matunda yake ya karibu. Waambiwe, kuleni na mnywe kwa furaha kwa sababu ya mlivyotanguliza katika siku zilizopita. Na ama atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kushoto, basi yeye atasema, laiti nisingelipewa kitabu changu, wala nisingelijua nini hisabu yangu. Laiti mauti ndiyo yangelikuwa ya kunimaliza kabisa. Mali yangu hayakunifaa kitu, madaraka yangu yamenipotea. Mshikeni, mtieni pingu, kisha mtupeni motoni. Tena mtatizeni katika mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Kwani huyo hakika alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, wala hahimizi kulisha maskini. Basi leo hapa hana jamaa wa kumwonea uchungu, wala hana chakula ila usaha wa watu wa motoni. Chakula hicho hawakili ila wakosefu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suratul Haqqa imeteremka Maka. Sura hii tukufu inaeleza hali za kiyama na imetaja yaliyowasibu watu wa mataifa yaliyotangulia ya kuteketezwa na kuchukuliwa kwa nguvu na shida walipokadhibisha, na imetaja namna litakavyopulizwa baragumu na mageuzi na kuondoka yatakayozisibu ardhi na milima na mbingu, na yatakayotokea baada ya hayo ya kuletwa watu kwa ajili ya hisabu na kubashiriwa watu wa mkono wa kulia kwa malipo ya ukarimu na neema za daima watakazozipata, na maonyo ya watu wa kushoto na adhabu chungu. Tena sura ikahitimisha kwa kutaja ukweli wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe alioufikisha na ukweli wa Qur'an ambao ndiyo ni haki iliyoyakini. Kiyama ni tukio litakalotukia kwa haki, yani kwa kweli. Ni nini hicho kiyama kitakachotokea kweli? Na kitu gani kitakachokujuvya ukweli wake na kitakachokupa sura ya kitisho chake na shida zake? Kina Thamudi na kina Adi walikanusha kiyama kinachowabutua walimwengu wote kwa kitisho chake na shida zake. Ama Thamudi basi walihilikiwa kwa tukio lililopindukia mipaka yote kwa ukali wake.
Na Amaadi waliangamizwa kwa upepo baridi na mkali. Mwenyezi Mungu aliwasalitisha nao muda wa masiku 7 na siku 8 zilizofuatana mfululizo. Utaona waliopatikana na upepo huo wamekuwa maiti kama magogo ya mitende yaliyokuwa matupu ndani yake. Masiku ni wingi wa usiku, siku wingi wake ni siku vile vile. Je, unamuona yeyote aliyebakia katika hao? Akaja Firauni na mataifa mengine yaliyokufuru kabla yake, na wale jamaa walioacha mwendo wa haki na vitendo vya maumbile wakafanya vitendo vichafu kabisa, hata miji yao ikapunduliwa juu chini. Kila umma katika hawa walimuasi mtume wa Mola wao mlezi, naye Mwenyezi Mungu akawashika kwa kuadhibu kwa mshiko uliozidi ukali. Maji yalipozidi ukomo wake na yakapanda juu ya milima katika tukio la tofani ya Nuhu, sisi tulikupandisheni, yaani kwa kuwapandisha wazee wenu wa asli katika safina inayokwenda baharini, ili kulifanya tukio hilo la kuwaokoa waumini na kuwazamisha makafiri liwe zingatio na mawaidha kwenu, na lihifadhiwe na kila sikio lenye kuhifadhi linalosikia. Litakapopulizwa baragumu kwa mpulizo mmoja, na ardhi na milima ikaondolewa pahala ilipo na ikavunjwa mara moja, siku hiyo ndiyo kitashuka cha kushuka, na mbingu zitapasuka kwa kuondoka hukumu zake na sheria zake, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu baada ya kuwa madhubuti zenye nguvu. Na malaika pembezoni mwake, na wapo malaika 8 siku hiyo watakaobeba kiti cha enzi cha Mola wako mlezi juu ya malaika hao wengine. Siku hiyo ndiyo mtaletwa kwa ajili ya kuhesabiwa, wala haitafichikana siri yenu yoyote mliyokuwa mkificha. Ama mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema akiwatangazia furaha yake walio karibu naye, chukueni msome kitabu changu. Mimi nilikuwa na yakini tangu duniani kuwa nitapata hesabu yangu, basi nakajitayarisha nafsi yangu kwa mkutano huu. Basi huyo atakuwa katika maisha yaliyoenea ya kupendeza, katika bustani ya pahali na daraja juu, matunda yake ya karibu kwa kuyachuma, yani kuyatunda. Kuleni na mnywe kwa kula na kunywa kusio na karaha wala maudhi, kwa sababu ya vitendo vyema mlivyokwisha vitanguliza katika siku za duniani zilizopita. Ama mwenye kupewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto atasema kwa majuto na huzuni, laiti kuwa sikupewa kitabu changu wala sikuijua hesabu yangu. Laiti kuwa kule kufa nilikokwisha kufa kungelikuwa ndiyo kumalizika kwangu kwa mwisho, wala nisingelifufuliwa tena. Hapana chochote nilichokimiliki duniani kilichonifaa. Uzima wangu umenipotea na nguvu zangu zimenitoka. Wataambiwa walinzi wa jahanamu, mshikeni na mfungeni mikono yake kwenye shingo yake, kisha msimtie popote ila ndani ya moto wa jahanamu, kisha mfungeni kwenye mnyororo mrefu kabisa. Hakika huyo alikuwa hamsadiki Mwenyezi Mungu mtukufu, wala hamhimizi yoyote kuwalisha maskini. Basi hii leo huyu kafiri hana jamaa wa kumtetea, wala hana chakula ila usaha wa watu wa motoni, ambao kwa hakika ni mchanganyiko wa damu na usaha. Hawakili chakula hicho ila wakosefu waliokusudia kufanya maasi yao na wakakakamia kuendelea nayo.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Basi naapa kwa mnavyoviona na msivyoviona, kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima, wala si kauli ya mtunga mashairi, ni machache sana mnayoyaamini, wala si kauli ya kuhani, ni machache mnayoyakumbuka. Ni uteremsho utokao kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Na lau kama angelituzulia baadhi ya maneno tu, bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia, kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo, na hapana yoyote katika nyinyi ambaye angeliweza kutuzuia. Kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu. Na katika sisi bila shaka tunajua kwamba miongoni mwenu wapo wanaokadhibisha, na hakika bila shaka itakuwa ni majuto kwa wanaokataa. Na hakika hii bila shaka ni haki ya yakini. Basi litakase jina la Mola wako mlezi mtukufu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Basi naapa kwa mnavyoviona katika vinavyoonekana na msivyoviona katika ulimwengu wa ghaibu, kwamba hakika Qur'ani bila shaka inatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa mjumbe mwenye cheo cha juu. Wala Qur'ani si maneno ya mtunga mashairi kama mnavyodai. Ama nyinyi ni chache mno imani yenu ya kuwa Qur'ani inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala Qur'ani haisemi kwa maneno ya kumunyia munyia kama wanenavyo makuhani mliowazoea. Ni uchache mno kumbuka kwenu na kuzingatia hitilafu ziliyoko baina ya Qur'ani na maneno ya makuhani. Hii ni uteremsho unaotoka kwa mwenye kuangalia walimwengu wote kwa kuwaumba na kuwalea. Na lau kuwa angelidai kitu chochote ambacho tusichokisema, basi bila shaka tungelimshika kitowe kama mtu anavyomkamata mtu kwa mkono wa kulia akammaliza hapo hapo. Kisha bila shaka tungelimkata mshipa wake wa moyo afe saa ile ile. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 18:20, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Na hapana yeyote katika nyinyi, hata angekuwa na nguvu namna gani, angeliweza kuzuia adhabu yetu isimfikirie. Na hakika Qur'an ni mawaidha kwa wanaofuata amri ya Mwenyezi Mungu na wanaepuka makatazo yake. Na hakika sisi bila shaka tunajua kwamba kati yenu wapo wanaoikanusha Qur'ani, na kwamba hakika hiyo bila shaka ni sababu ya majuto wanaoikataa wakati watapoiona adhabu yao na neema za wenye kusadiki. Na hakika Qur'ani bila shaka ni haki iliyothibiti, isiyo na shaka yoyote. Basi mtakase Mola wako mlezi na dumisha kudhukuru jina lake.